ACK. Na tunajua kwamba katika nchi yetu tuna uchaguzi mwezi wa 8 tarehe 9, sawa? Tarehe 9 mwezi wa 8, na tayari huu ni uchaguzi mkuu katika nchi yetu ambao tunachagua viongozi kuanzia rais, magavana, maseneta, tunachagua pamoja women reps, ndio tunachagua vile pia wabunge na madiwani, ndio. Kwa njia hii tuna shughuli kubwa sana katika nchi yetu ya uchaguzi. Tunaombwa kujiandaa vyema na kushiriki vizuri, kwa sababu wakati kabla ya uchaguzi kuna kampeni ambayo inaendelea na shughuli mbalimbali. Hata wakati wa uchaguzi wenyewe na baada ya uchaguzi pia tunaombwa kuwa makini na kuwa wapole na pia kuwa na busara, sawa? Kwa sababu mambo kadhaa. Jambo la kwanza, nitazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza ni kwamba kila mtu anafaa kuwa na uhuru wa kuchagua yule ambaye anamtaka. Sawa? Amen.
Amen.
Kila mtu anakuwa huru kuchagua mtu anayefanya nini? Anayemtaka. Kwa hivyo katika kampeni hii inapoendelea, kila mtu inafaa awe na uhuru wa kuchagua mtu anayemtaka. Hakuna haja ya kulazimisha mtu kuchagua mtu ambaye hamtaki. Amen.
Amen.
Kwa hivyo at least tuone kwamba watu wako na ule uhuru. Na katika kanisa, hasa katika kanisa, sisi hatuhubiri mambo ya vyama mbalimbali na mirengo mbalimbali. Tunajua kwamba katika nchi kuna mirengo sasa tayari. Kuna mrengo wa Azimio, sawa? Kuna mrengo wa Kenya Kwanza, na hata kuna mrengo wa OKA ambao tunajua kwamba baadhi yao wamejiunga na Azimio. Lakini jambo la msingi ni kwamba kila Mkristo, hata sasa sisi Wakristo, mimi kama mchungaji siwezi kuja hapa kuambia watu wafuate mrengo gani. Amen.
Amen.
Hakuna mchungaji kusimama na kusema kwamba Wakristo hawawezi kufuata mtu fulani au mrengo fulani. Wakristo waachwe huru, kila mtu awe katika moyo wake kuchagua mtu anayemtaka. Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna wachungaji wengine ambao watakuwa wanaenda katika madhabahu wanaambia Wakristo wao kwamba ni lazima mchague mtu fulani na kwenda kuwasema wale watu wengine vibaya. Lakini sio kazi yetu kama kanisa na kama wachungaji. Kazi yetu ni kulisha watu wote. Kama kanisani kunaingia mtu wa mrengo wowote, apate nafasi ya kumwabudu Mungu kwa raha. Amen.
Amen.
Jambo la pili ambalo ningependa kuzungumzia ni kuhusu wajibu wetu pia, na sana sana vijana. Vijana katika uchaguzi wote ule, vijana wanatumiwa mara nyingine vibaya. Sasa wengine wakati mwingine kwa ajili ya fedha na kwa ajili ya mambo mengine wanatumiwa vibaya, na mara nyingine wanajikuta kwamba wametumiwa na wengine kufanya fujo. Hakuna haja ya kufanya fujo, hakuna haja ya kuchukiana, hakuna haja ya kuonana vibaya, kwa sababu hata baada ya uchaguzi nchi bado itakuwepo. Amen.
Amen.
Nchi itakuwepo hata kabla ya uchaguzi, sababu lazima tudumishe amani wakati huu wa kampeni, maandalizi ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi wenyewe na hata baada ya uchaguzi. Sawa? Ili tuwe na nchi ambayo itakuwa nchi nzuri na nchi ambayo itakuwa ni ya manufaa kwetu sisi wote. Sababu hatuwezi kuwa na maendeleo kama tunakuwa na fujo, hatuwezi kuwa na maendeleo kama tutakuwa na watu wenye kuchukiana. Imeshafika wakati mwingine utakuta hata watu katika nyumba wamechukiana katika nyumba, mmoja anaunga mkono mtu fulani na mwingine anaunga mkono mtu fulani. Sawa? Labda unakuta wazazi na watoto, mke na mume, au labda hata wakati mwingine watoto wenyewe kwa watoto. Nimeenda kwa familia moja nikasikia jinsi ambavyo watoto walikuwa wanagombana kuhusu yule anaunga mkono mtu mmoja na mwingine anaunga mkono mtu mwingine. Kwa hiyo watoto wanagombana hata wameanza kuleta chuki katikati yao. Tunaomba kwamba jambo hili lisiwepo miongoni mwetu. Amen.
Amen.
Tuweze kudumisha amani na sisi kama Wakristo tuwe mfano hata kwa watu wengine, kwa sababu sisi ambao tunamwamini Mungu kwa njia ya Yesu Kristo tunapaswa kuwa watu wa amani na watu ambao watahubiri amani wakati huu wa maandalizi ya uchaguzi. Mungu awasaidie na Mungu awalinde, Mungu awatunze na tuone kwamba jambo hili tumelitekeleza kama watoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Asanteni sana. Mungu.